Hello Tanzania, hello Africa, hello dunia, hello watu wote. Sauti hii itakuwa shahidi ya kuongea mambo ambayo wengine hawachukulii kwa umuhimu, lakini ni ya muhimu kabisa. Upendo. Upendo ni kitu cha muhimu ndani ya watu, ndani ya dunia nzima, kwa sababu bila upendo hauwezi kufanya kitu chochote. Watu hawawezi kukufuata kwa sababu hauna upendo. Upendo ni zaidi ya vitu vyote ambavyo tunapita navyo hapa duniani. Ukiwa na upendo, una tunu njema, utapendwa na watu. Watu wengi watakufuata kwa sababu una upendo. Mahusiano mema. Mahusiano mema ni jambo la muhimu kabisa katika hii dunia, kwa sababu huwezi kupata watu sahihi kama huna mahusiano mazuri na watu, kwa sababu watu wanahitaji kupewa upendo, kupewa upendo ambao wengi watajali kwamba umewajali. Kwa mahusiano mazuri ndiyo siri ya mafanikio ndani ya watu. Bila upendo, bila mahusiano mazuri huwezi kupata watu sahihi. Watu sahihi hawaji kwa sababu wewe una nguvu. Watu sahihi hawaji kwa sababu wewe una pesa. Watu hawaji kwa sababu wewe una kila kitu ambacho unakishawishi. Lakini usipokuwa na mahusiano mazuri na watu, huwezi kupata watu sahihi. Pesa na kila kitu, lakini kuna wakati pesa inaweza kukufanya mtu ambaye hautamaniki, lakini kuna wakati pia pesa inaweza kukufanya mtu ambaye unatamanika. So pesa inaweza kukufanya kuwa mtu wa tofauti kabisa, na kuna muda pesa inaweza kufanya mtu ambaye utakuwa na faida ndani ya jamii, lakini kuna wakati pesa inaweza kukutengeneza mtu ambaye hautamaniki ndani ya jamii. Kikubwa ni kwamba heshimu watu, wale ya chini na wale ya juu, kwa sababu hujui ni nani atakayekusaidia wakati utakapofilisika. Kwa sababu hatujui kesho yetu. Kesho yetu anajua Mungu pekee. Pia tuzingatie mazingira. Mazingira yetu ambayo tunayatengeneza kwa ajili ya hatima zetu. Hatima zetu yanahitaji tujipange kwa namna ambapo mazingira yetu yanatufeva, kwa sababu usipokuwa kwenye mazingira ambayo yanapatana na hatima yako, huwezi kabisa kufika pale ambapo unatakiwa kufika, kwa sababu mazingira yako tu hayaruhusu wewe kufika. Tengeneza mazingira yako yawe mazuri ya kufeva wewe. Tengeneza mazingira yako ya kufikisha mahali ambapo unataka. Jambo lingine ni kutengeneza mazingira yako yawe ambayo yanaweza kukupeleka mahali pazuri. Yaani mazingira yako yawe feva kwako kufika kwenye hatima, kwa sababu usipo kutengeneza mazingira yawe mazuri, hayawezi kupeleka kokote, ila yatakufikisha mahali ambapo hutahitaji kufika. Kwa sababu jambo muhimu katika kutimiza hatima ni kutengeneza mazingira ambayo yanakufeva wewe kufika katika hiyo hatima unayotaka. Usijiamulie kuwa kwenye mazingira yoyote, kwa sababu si kila mazingira inaweza kufeva wewe kufika kwenye hatima. Jambo lingine ni ushawishi. Ushawishi ni jambo ambalo linatesa sana watu. Ushawishi ni ambayo yanapelekea watu wengine wawe kinyume na maadili, wawe kinyume na watu ambao wanapata kuonekana na jamii. Ndio pale ambapo jamii inakukataa kwa sababu ya ushawishi uliopata na ukakubali kufuata. Epuka sana hayo mambo, kwa sababu sio kila ushawishi ambao wewe unafuata ni unalenga kufika katika hatima. Jambo la mwisho ni kwamba hakikisha unamtegemeza ndugu yako. Hakikisha unamshika mkono yule ambaye anaanguka, kwa sababu hii dunia tunategemeana. Haijawahi tokea mtu anafanikiwa bila watu. Ndio maana sisi wenyewe tunategemeana katika kupiga hatua, katika kutembea, katika kupata maarifa, katika upendo na katika kila kitu ambacho unakiona katika haya maisha. Ni tunategemeana. Kwa usiruhusu mwingine aanguke, usiruhusu mwingine aanguke na wewe ukacheka, kwa sababu yule anayeanguka ndio amebeba hatua yako ya mwisho. Huwezi jua kwamba anayeanguka ndio amebeba ushauri wako wa hatua ya mwishoni. Usifurahie wengine wakilia, kwa sababu hujui kwamba anayelia ndiye amebeba hatima yako. Usicheke na watu ambao hawaishi maisha ambayo wewe unayaona kuwa hayana ubora, kwa sababu hujui kwamba hao ndio ambao watakufikisha mahali ambapo unataka. Tunajua kwamba tunategemeana. Kikubwa ni kuishi kwa akili, kuishi kwa upendo, kuwa na mahusiano mema na kujua kwamba tunategemeana. Yashike hayo na sauti hii itakuwa shahidi kwenu. Amina.